Haya, mwingine ana maswali matatu, namba 1, 2, 3. Swali la kwanza linasema, nimeletewa maswali matatu na sisters, please niulizie kwa mashehe wetu. Mashehe ndo hawapo, lakini tutakujibu karibu na kujibu karibu na kadiri tunafahamu, lakini mashehe wote hawapo, wote. Swali la kwanza linasema, huyu dada alikuwa anakoga jioni Ramadhani, aliisha kufunga mlango, alisahau, samahani, alisahau kufunga mlango, mume akaingia na kumuona bila nguo. Vipi itakuwa saumu yake? Mume wake anaweza kumuona bila nguo hata kwa kukusudia, hata akivua nguo mbele yake kitu gani, hata akimkamata sehemu yake ya siri, hata akimbusu, hata akimchezea, saumu yake iko pale pale, haijafunguka, haijaharibika. Cha muhimu ni kwamba wasifanye tendo la ndoa na wala wasitoke na manii. Akitoka na manii hii ya mengine yanazuiwa kwa sababu mtu asije ama akatoka na manii au akaja akashindwa kujizuia. Ndio maana ya kuwa wanazuia mambo hayo, kubusiana, kufanya nini, kufanya vitangulizi vya tendo la ndoa vyote vinazuiwa kwa sababu hiyo tu, si kwamba vinafunguza. Kwa hivyo mtu mke wake hataki mkamata katika sehemu yake ya siri, akifanya nini, au mwanamke alikuwa hata mume wake hafunguzi. Umefahamiana eh? Wacha kumuona kama yuko uchi. Halafu na swali lako la pili ndio kama la kwanza. Huyu dada aliingia chumbani, la pili hilo, na kumuona mume wake bila nguo. Je, saumu yake imesihi? JAWABU, imesihi. Hakuna mushkila wote, mke na mume, hakuna mushkila wote kuonana katika wakati wote ule. Swali la tatu unasema aliamka na kula na kunywa maji bila kujua kama alfajiri imeshaingia. Vipi saumu yake? Saumu yake itakuwa siku hiyo hakufunga, na kwa hivyo lakini atajizuia, na atajizuia kwa heshima ya Ramadhani, lakini atalipa siku yake, siku hiyo atailipa siku yake hiyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.